Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshaingia na kubonyeza alama jekundu liloandikwa hapo chini neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote utakuwa na uwezo wa kuweza kuhabarika na kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapokuwa zikiweza kujiri, iwe ndani ama nje ya Tanzania. Basi unakuwa na uhakika wa kuweza kupata taarifa zetu kwa sababu tayari unakuwa umeshaweza kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na kizuri zaidi ya kwamba ukiwa umeweza kufanya hivyo, kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele, basi ya kwamba utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako bila kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Maoni yako ni muhimu kwenye upande wa comment. Niachia hapo unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandike unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandike unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment, kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukikutana tukiweza kuzungumza masuala kadhaa, tukiweza kuyachambua katika upande wa comment. Na wewe fanya hivyo leo, tuweze kuchati upande huo kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kwamba taarifa ni nyingi sasa hivi juu ya usajili, na kile kinachoaminika ni kwamba pengine klabu ya Dar Young African itakwenda kufanya moja kati ya mapinduzi makubwa katika swala zima la usajili. Lakini tukianza kabisa na taarifa ya kwanza kabla tujafika kule kwa kina Dube, nikupe hii hapa ambayo inazungumzia kuhusiana na winga Makudubela mwenye miaka 34 anaondoka Yanga baada ya kumaliza mkataba wake. APR FC na vilabu vingine viwili kutoka Afrika ya Kusini ikiwemo Magesi FC iliyopanda daraja msimu ujao vimeonyesha nia ya kuhitaji huduma ya winga huyo, japo hakuna kilicho sainiwa hadi sasa, yani mkataba na hizo klabu ambazo zinamtaka Skudu Makudubela mpaka sasa hakuna hata moja ambayo imeweza kuonesha na nia ya wazi ya kuweza kusaini naye mkataba. Lakini ukipitia kwenye moja kati ya taarifa kubwa inazungumzia kuhusiana na Prince Dube. Wanasema kama una D mbili, ni msemo ambao unazungumzika kwa sasa, uweze kuelewa hiki ambacho kinachoendelea sasa hivi kati ya Dube na klabu ya hapa nazungumzia hawa ni Yanga, ambapo Dube unafahamu kwamba alicheza mchezo wa Isani ambao ulikuwa ni timu Jobu na timu Kibwana, ambapo Dube aliweza kuzungumza alipohojiwa ama alipokuwa akiweza kujibu swali aliloulizwa na mwandishi wa habari kama anatamani kucheza timu moja akiwa na Chama na Aziz Ki, lakini Dube akaweza kuifafanua vizuri zaidi. Kumbuka ya kwamba nikukumbushe kabla hatujaenda kusikia alichokisema Dube kwamba Yanga inatajwa ya kwamba wanamalizana na Chama kwa sababu ya kile kinachoelezwa kwamba Chama baada ya kugomea mkataba na klabu ya Simba Sport Club, na uliweza kusikia ile kauli ambayo ilitoka kwa rais wa heshima wa klabu ya Simba Mo Dewji akiweza kusema ya kwamba kwa sasa wenyewe wamejipanga zaidi kutengeneza kikosi kipya, wapo tayari kuendelea kumlazimisha mchezaji aweze kubakia ndani ya klabu hiyo. Mtu kama anataka kuondoka aondoke akapige pesa na kwingine, kwa sababu maisha ya mchezaji ni mafupi. Hivyo basi kuona kama kuna haja kauli hiyo ikaweza kuzungumzika kama pengine labda inaweza ikawa inalenga kwa Chama ambayo Simba wanasumbua kweli kweli. Unaelezwa mpaka viongozi wanasafiri kwenda kule Zambia kwenda kumshawishi mchezaji, lakini bado ameshikilia mstakabali wake ule ule kwamba anahitaji kuongezewa mshahara kutoka aweze kulipwa mpaka ifike dola 20,000 sawa na milioni 52 kwa pesa ya Kitanzania awe analipwa kwa mwezi kama mshahara, lakini Simba wanaonekana wako tayari. Sasa Dube anasema ya kwamba natamani kucheza timu moja na Aziz Ki na Chama, ni kitu kizuri sana. Kila mchezaji anatamani kucheza na wachezaji kama hawa. Ukipata nafasi kama hiyo upaswi kuchukulia poa. Yani sasa Kinachozungumzika Chama na Aziz Ki kucheza timu moja ndio swala ambalo watu wengi wamejiuliza, kwa nini Chama na Aziz Ki, kwa nini Chama si anacheza timu yake na Aziz Ki anacheza timu yake, kwa nini wacheze timu moja? Na ukizingatia kwamba mpaka sasa Aziz Ki amesalia ndani ya kikosi cha Yanga, ameongeza mkataba kwa taarifa zinavyoeleza, lakini kwa upande wa Chama ndio mtu ambaye inaelezwa mpaka sasa hajaweza kusaini mkataba ndani ya klabu ya Simba. Lakini ukipitia maoni ya mashabiki juu ya kile kinachozungumzika katika hapa nazungumzia sakata hili ambalo linaendelea sasa hivi, utakuja kuona kwamba huyu hapa anaitwa Ezra anasema kwamba Chama mzee hatakuwa na jipya. Unaona, anasema kwamba Chama hana jipya, kwamba umri umeenda, ni mzee. Lakini mwingine anasema kwamba chukueni ili ndoto yenu itimie, maana tumeshawachoka kila msimu Chama Chama. Unaona, ukweli ni kuwa Yanga hatumuhitaji Chama, washabiki hao. Salumu Manyamba anasema kwamba Simba ligi ya moto, usajili majuto, mwaka huu tabu tu. Unaona, anaitwa Zefania anasema kwamba uzuri wake mimi nina D5, nimeelewa muda. Unaona bana. Chama mzee atakuwa na jipya. Hii ni wale ambao wanajirudia. Lakini ukipitia sasa kwenye posti nyingine inaelezwa kwamba gazeti la Mwanaspoti leo linasema taarifa yake kwamba Simba yavuta mido mwingine, ambapo inaelezwa siri ya fichuka, Chama apewa mwaka Yanga, kigogo Zambia afunguka. Unaona, Dube mambo freshi. Unaona, sasa ukija ukipitia maoni ya mashabiki juu ya kauli kama hizi za Chama kutua kwenye klabu ya Yanga, ndio anaitwa Harrison anasema kwamba ila timu ya Simba imeshakuwa ya hovyo sana, inafanya vitu vya hovyo sana, haina mbele wala nyuma. Anaitwa Pana MC anasema kwamba ningekuwa kocha hapo bora hata nicheze na mabeki watatu tu, ili mradi au wote wacheze first 11, akiweka kikosi chake akisema kwamba kuna Diarra, Yao, Jobu, Baka, Aucho, Mudathir, Max, Aziz Ki, Dube, Chama, Pacome. Unaona bana, akiweka kwenye kikosi kimoja hiko. Na wengine wakija kusema kwamba anasema yani Aucho awe beki namba 5, una maasila kweli wewe. Unaona bana, alipopanga kikosi chake akamweka na Chama humo humo ndani. Mwingine anasema kwamba kuna watu hawataangalia mpira mpaka msimu uishe, maana huu ni ukatili dhahiri. Yani akisema kwa kile kinachoendelea, yani wachukue wote au waweke timu moja, anaamini kwamba ni kama vile kuwadidimiza wengine kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona taarifa rasmi inasemaje kwenye sakata hili.